Na hamjui mama yake. Alipokelewa na watu wengine, akatunzwa na mama wa kambo ambaye baba yake ndio alimuoa. Maisha hayajawa mabaya, mama wa kambo ni mzuri, lakini the guilt, the feeling ya kwamba hana mama ikamsumbua sana. Wakati ana yale matatizo ya afya ya akili, mwenzake akamwambia njoo kanisani kwetu, apostle atakuombea. I don't have any problem with apostles and prophets. I don't have any problem. Wako kwa Biblia pia. But I have a problem with some of them. Akaenda, akamwombea, akamwambia wewe unakuja hapa kanisani. Akaenda wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Siku moja Jumamosi wako wanafanya usafi, apostle akamuita ofisini. Ana maongezi naye. Akafika akamwambia hivi, unajua wewe ni mzuri na nini. To make the story short, apostle akatoa godoro, sio lilitoka wapi, kumbe analo kule ofisini. Akambaka yule binti. Akambaka yule binti. Binti ameattempt kujiua sio mara moja wala mara mbili. Na kibaya zaidi, baada ya wiki mbili, baada ya wiki tatu akajisikia sio vizuri, akaenda kupima, akagundua yuko mjamzito. Akamtumia apostle message. Apostle, Bwana asifiwe. Sijaona siku zangu, na siku zangu nitakiwa nizione kipindi fulani. Mimi ni mjamzito. Alinionyesha message ya apostle aliyomtumia. Apostle akamwambia, think of my ministry. Fikiri kuhusu huduma yangu. I am not ready for that now. Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake nini? Katoe. Hajamwambia toa, ila amemwambia think of my ministry, I am not ready for that now. Nukta. Nikamwambia amekujibu nyingine? Hajanijibu. Ukimpigia apokee. Binti akaniambia siwezi kumwambia mtu yoyote, nimekwambia wewe, labda utanisaidia. Ya nini niishi mitihani ya nini? Chuo cha nini? Nikabidi nihame kwenye ukansela niingie kwenye utumishi wa Mungu, maombi yaanze ofisini kumsaidia angalau atubu apate rehema, kwa sababu hata alikuwa na hasira na mtumishi na hasira na Mungu. Kumbuka alikuwa kabinti kachanga, kana wiki kama mbili tatu, tatu kama tatu kwenye hiyo kanisa. Kuna mtu ananielewa eh? Daudi anasema na dhambi yangu i mbele yangu daima. Guilty ni mojawapo ya changamoto ya afya ya akili. Huwezi kusettle kama una guilty. Huwezi kusettle, huwezi kutulia. Huwezi. Sasa ngoja nikwambie, yule aposto, kwani Jumapili ya kuingiza ibada? Eh? Baada ya kuonana na yule binti, wiki iliyofuata sijui nini kilikuwa kinatokea. Kila nikiingia kwenye Instagram najikuta niko kwenye page ya huyo mtu. Naona anafundisha huko kwenye madhabahu. Ndani yangu nikasema enough is enough, nitamtafuta huyo. Niambia apostle, mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Na kutafuta. You don't cooperate na kulipua. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa anapigana vita za kiroho, lakini kuna siku alikuta wapuuzi fulani wamegeuza nyumba ya Mungu ikawa nyumba ya kipuuzi. Aliwaombea. Aliwaombea, aliwatubisha dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mstari wa 8 unasema hivi. Mstari wa 8 unasema hivi.
Mstari wa 8 unasema hivi, unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Sasa ngoja nikwambie, naomba nikufundishe kitu. Ukipata changamoto ya afya ya akili, hususan stress, huzuni, sononeko ambayo ni grief, ukahifadhi hisia hasi moyoni mwako muda mrefu, kati ya vitu vya kwanza ambayo kisayansi vinaathirika ni mifupa. Cha pili, tumbo, na cha tatu, ngozi. Sasa wale wenye asas mnanisikiliza vizuri. Asas kwa asilimia zaidi ya 60 ni changamoto ya stress. Sasa siku hizi kila mtu mjini ana asas, kila binti ana asas, kila mama ana asas. Yaani sasa hivi ukienda sehemu na kula buffet utasikia mimi sili na asas, mpaka mimi nawaambia basi na mimi ninazo. Kila mtu anazo. Yaani kama vile wewe huna ndio mjinga, hufai kukaa mjini. Mimi na asas. Mimi sili maharage. Watu wenye asazi. Watu wenye asazi unaweza kuzipata kwa njia zifuatazo. Kama ulikuwa na dozi kali ya muda mrefu, unaweza kupata asas. Ukiwa una tabia ya kutokula kwa muda muafaka, unaweza kupata asas. Lakini sababu hizo zote zinazidiwa na stress. Sasa nimekwambia ngozi, tumbo na mifupa. Daudi anamwambia Mungu, mifupa ulioiponda. Watu wa Mungu, hamaanishi mifupa aliweka kwenye jiwe akawa anapondoa pondoa mifupa. Ile dhambi ya guilty iliyokuwa inamsumbua imeingia moyoni mwake, imeanza kuimpact kwenye nini? Mifupa. Na ndio maana sasa hivi watu wengi sana wakienda kwa madaktari wanaambiwa fanya mazoezi kwa sababu misuli yako ni dhaifu. Fanya mazoezi kwa sababu sasa hivi kila mtu asikia pingili, magoti, mifupa, stress. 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 Na wengine unaambiwa kabisa itakuwa kiti cha ofisini, badilisha kiti, utaleta mpaka kitanda ofisini. Usibadilishe kiti, shughulikia stress. Bwana asifiwe. Wengine mnalala, kuna wengine wanalala kwa shida. Mto uko hapa, mto mwingine hapa, mto mwingine hapa, mto mwingine. Sasa uamke uende kazini tu. So umelala umezunguka, kisa daktari ameniambia mgongo wangu, mgongo wangu, mifupa, mifupa ulioiponda. Mungu, Daudi anamwambia Mungu, ifanye ifurahi. Wale wenye shida mifupa tupo? Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Nione mkono. Ngoja ni summarize.